Naam, waligani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba kuna siri ambayo imejificha kuhusiana na ishu nzima ya Mama Dangote kumblock Naseeb Junior, na inaonekana kuna siri ambayo ni kubwa au sio? Na tunaona siri hiyo inaonekana kama inataka kwenda kuvuja, au sio? Sasa kitu ambacho kinaonekana ni kwamba Tanasha Donna Oketch ameandika kwamba ukweli ni hekima, au sio? Ukweli ni hekima. Unakumbuka wakati Tanasha akiwa amepokelewa pale vizuri kabisa kwa uzuri pale katika familia ya WCB, Esma aliongea maneno mengi sana ya kumsifia Tanasha Donna Oketch, lakini baada tu ya kuachana na Diamond ni kwamba walikaa kimya, au sio? Walikaa kimya na wala hawakuzungumza chochote, bali mzee mzima Juma Lokole aliweza kutoa maoni yake, aliweza kutoa ukweli wake anaofahamu kuhusiana na sakata zima la Diamond pamoja na Tanasha kuachana, na kusema kwamba Tanasha aliachana na Diamond kwa sababu kuna mambo yalipishana. Sasa ni mambo gani ambayo yaliweza kupishana? Kwa nini waliweza kupishana? Waliweza kupishana kwa mambo madogo mpaka wakaweza kuachana. Kupishana huko kupi? Kwa sababu mwanzoni walikuwa wanapendana sana na pia mpaka wakafanikiwa kupata mtoto na Tanasha akakubali kuzaa na wakapata mtoto Naseeb Junior ambaye anafanana zaidi na Diamond Platnumz, au sio? Sasa basi ni kwamba Tanasha Donna Oketch kwa Mama Dangote alituahidi kwamba atakuja kuelezea kitu ambacho kiliweza kutokea kuhusiana na jambo ambalo linatokea pale kwa Diamond, limetokea pale kwa Diamond. Sasa tunaambiwa kwamba ukweli ni hekima, au sio? Ukweli ni hekima. Mtu akiwa mkweli anakuwa na hekima, au sio? Sasa kitu ambacho kinaonekana ni kwamba Tanasha Donna Oketch ni kwamba muda wowote pengine anaweza akafanyiwa interview na pia kuweza kutoa mambo ambayo yako nyuma ya pazia, mengine ambayo hayafahamiki na watu wengine, au sio? Na kingine ni kwamba Tanasha Donna Oketch kwa muda wote huu alikuwa anajaribu kuweza kuweka siri kuhusiana na familia hiyo, jinsi ambavyo walikuwa wanamtenda kipindi hicho. Na kuna kitu ambacho Tanasha anataka kukiweka wazi, au sio? Na kitu hicho kwa namna moja ama nyingine tunaona anataka kukiweka wazi kwa sababu wanataka iwe hivyo, au sio? Kwa mfano tunaona juzi juzi tu hapa tunaona Harmonize aliweza kutoboa siri kuhusiana na tabia ya Diamond kuwa na wivu, kuwa na wivu na watu, kuwa na wivu na mafanikio ya watu. Lakini pia tunaona hata Mama Dangote baada ya kuona tu kwamba Harmonize kama anataka kumpita Nasibu, akaonekana kabisa kumchukia Harmonize. Lakini sasa tunaambiwa kwamba vita ilianzia pale ambapo Diamond alifanya kazi na Tanasha. Pale ndo shida ilianzia pale. Au sio? Na ilivyoanzia pale ile shida, tunaambiwa kabisa kwamba familia hii haikupenda hata kidogo kuona kwamba mtoto wao Naseeb Abdul Diamond Platnumz akiwa katika mahusiano tena na Tanasha Donna Oketch. Sasa basi ni kwamba familia iliona kabisa kwamba wamempa moja platform moja kubwa sana Tanasha Donna Oketch, na inawezekana kabisa kwamba akaja kuwa superstar, au sio, superstar wa baadaye. Na pia inaonekana kabisa kwamba mambo yanaweza yakawa mazuri sana kwa Tanasha, kwa sababu ni kitu ambacho kilionekana kabisa kwamba Diamond amekosea. Kwa nini umpe kiki Tanasha aweze kushaini na kuweza kufanya vizuri? Kwa hiyo sasa Inasemekana kwamba familia hii haikutaka kabisa Tanasha ajihusishe na muziki. Maana yake ni kwamba yani muziki wa Tanasha Donna Oketch ukija kuwa mkubwa baadaye itakuwaje? Pengine anaweza akawapanda kichwani, au sio? Na inawezekana kwa namna moja ama nyingine akaja kuwa na kiburi. Maana yake ni wasiwasi wa Mama Dangote endapo Tanasha Donna Oketch akija kuwa msanii mkubwa na superstar itakuwaje kwenye familia hiyo? Kwa hiyo manake tunaona ukifuatilia vizuri katika maelezo ya Harmonize unaona kabisa kwamba Mama Dangote, Diamond Platnumz, familia nzima na watu wa karibu, managers wa WCB ni kwamba huwa hawapendi mtu aonekane amefanikiwa. Sasa nakupa mfano mdogo tu kwenye EP ya Donatella iliyokuwa ni EP ya kwanza ya Tanasha Donna Oketch, alimuomba Diamond aweze kuwepo pale, lakini sasa tunaambiwa kwamba Simba alikataa, alikataa mpaka alipwe, alitaka alipwe pesa nyingi sana ili aweze kuwepo katika ile album, ile EP extended playlist, kitu ambacho kiliweza kuwashangaza wengi sana kwa sababu tunaona yeye kama ni mtu wake na pia ni mtu ambaye ana, au sio, ni mtu ambaye ni wa karibu zaidi. Kwa nini tena mlipishe mahela mengi hayo kwa ajili tu ya kuwepo tu kwenye EP? Ni kitu ambacho kiliweza kumdisappoint sana Tanasha Donna Oketch na akagundua kabisa kwamba hapa hamna mapenzi. Kwa hiyo baada ya hivyo tunaona mambo yakazidi kuendelea mbele, lakini tunaona Mama Dangote ni kwamba kuna kinyongo, yani ana kinyongo na Tanasha Donna Oketch kuhusiana na sakata zima la kuwa katika mahusiano na Diamond, lakini pia kufanya kazi na Diamond, kuna kitu wamekoseana, na pia tunaona hata timu zao na wenyewe pia wanasema kwamba Tanasha hakutaka kabisa Diamond awe anaongea na watoto wake kule South Africa. Kwa hiyo inawezekana kabisa sababu kubwa Mama Dangote kuona kabisa Tanasha anataka kushine na kuwa mkubwa ni kitu ambacho walifanya haraka sana kumpromote Zuchu, kwa sababu waliona kabisa kwamba Tanasha atakuja kuwa mkubwa zaidi. Kwa hiyo inabidi amtafute msanii ambaye atacompete na Tanasha ili kuweza kumshusha. Kwa hiyo ndio maana ndio kitu ambacho kionekana kabisa kwamba wasimpe kichwa, wasimpe kiki, wasimpe platform namna hiyo. Lakini ngoma moja mpaka leo imemweka katika game na hachoki, anapambana. Kwa hiyo pia inaonekana kabisa kwamba kuna siri ambayo au sio, kuna siri ambayo imejificha kuhusiana na jambo zito, lakini inawezekana siri hii inawezekana ni baada tu ya Tanasha kufanya kazi na Diamond na mpaka wakaona kwamba anakuja kuwapita, anakuja kuwa superstar baadaye. Kwa hiyo itakuja kuwa ni shida baadaye, pengine labda Mama Dangote au Esma wakaja kuonekana ni wa kawaida tu, na pia Tanasha akaleta jeuri. Drop comment yako na pia usisahau kusubscribe.